Hutaki kuniogopa kabisa.
Wewe ni nani na umetoka wapi?
Utanijua tu hivi karibuni. Shika barua yako.
Barua yangu mimi
Ndiyo ya kwako.
imetoka wapi?
Soma kwanza. Isome, kisha utawapelekea wazazi wako nyumbani. Sawa? Nataka ni ndiyo wazazi wako.
Wazazi wangu mimi.
Nataka nikupe utajiri mkubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo kuwa makini na nitakachokueleza hapa.
Unanipa mimi utajiri?
Ndiyo wewe.
Mimi niwe tajiri?
Wewe ndiyo. Au hautaki pesa wewe?
Sawa.
Na mimi nitakutafuta mwenyewe baada ya hayo mambo yote niliyokuelekeza hapo. Pia naomba uwe makini na nilichokueleza.
Sawa.
Kwaheri. I love you BabaJoan. Ujumbe huu ufikishe kwa wazazi wako na usimuoneshe mtu mwingine yoyote.
Mume wangu nini?
Mke wangu.
Nini? Nini?
Kwani yuko wapi?
Nani?
Mke wangu, nimeota ndoto mbaya. Nimeota niko makaburini, limetokea lidada fulani linaniambia nakupa barua. Hii barua upeleke kwa wazazi wako nikuoe. Yaani niolewe na jini mke wangu. Jini linataka linioe, afu linaniambia nitakupa utajiri. Afu likapiruka. Nikasema Mungu wangu. Mke wangu, ndoto gani hizi? Sasa mimi naongea unanicheka.
Mume wangu. Hiyo ni ndoto tu. Labda pengine kwa sababu hauna hela.
Sasa limeniahidi kabisa, nataka nikupe utajiri.
Hiyo ni ndoto tu. Labda pengine kwa sababu hauna hela. Ndio maana unalala unawaza tu, unaota hiki, unaoza hiki. Ni mandoto tu hayo ajabu ajabu, achana nayo.
Sasa unajua limeongea liko serious kabisa, afu leupe kama wewe mke wangu.
Pengine ni mimi. Huwezi jua nimekuwa jini. So utakubali kuolewa na jini? Uniache mimi?
Si ndio hapo? Hizi ndoto zingine afu tumechelewa sasa mke wangu. Acha niende kazini, sawa?
Hamna, ungepumzika kwanza.
Sasa mke wangu nikipumzika na maisha yenyewe yalivyokuwa magumu, tutakula nini humu ndani? Acha tu niende kazini mke wangu, sawa?
Basi ngoja nikakupikia chai.
Basi sawa, mimi ngoja nikaoge. Kipindi namaliza kuoga nikute umeshamaliza kuandaa chai, sawa?
Aya, basi sawa.
Basi sawa, ngoja niingie bafuni nioge afu ninywe chai ndo niondoke, sawa? Basi fanya haraka usichelewe.
Ah. Baby.
Yes baby.
Baby.
Niambie.
Kuna kitu nilisahau kukuambia.
Au msauni, njoo niambie.
Inabidi unavoenda huko usiwe na mawazo sana. Usifikirie zile ndoto za jana.
Yaani mke wangu, usichokijua ni kwamba ndoto zinakuja from nowhere. Yaani haziji kwa kuzihitaji, bali zinakuja kwamba sijui zimetumwa na vitu gani vya ajabu. Kwa hiyo mimi mpaka kuota vile sijui nimeenda makaburini nimekutana na jini, lile swala sio kwamba nimelihitaji mimi mke wangu, sema limekuja lenyewe from nowhere. Sijui unanielewa?
Lakini mume wangu, unajua kila kitu inabidi kuomba Mungu.
Kwa unamuomba Mungu kuna huku inakuwa afadhali. Hayo mandoto yatakuwa hayaji tena.
Kweli swala la kumwomba Mungu hilo linahitajika sana.
Lakini mume wangu, wewe si unajua swala la kuswali ni wajibu wako. Mpaka ukumbushwe kila siku. Basi sawa. Nitakuamsha leo.
Okay. Basi sawa mke wangu nani?
Kazi njema mume wangu.
Sio kwamba na haraka lakini kwa sababu nimeshakuaga afu nimeamka muda umechelewa, kwa hiyo nawahi kazini.
Haya, baadaye.
Ah, sawa.
Kuwa makini.
Ah, sawa. Bye.
Bye.
Okay, mwa.
Oya, Jugai. Mwanangu umenishtua jana usiku mjomba. Yaani nakupigia simu jioni afu unaniambia upo nakula nasikia kelele kelele za mademu, washikaji, uko na futulo nini?
Bana, mimi najua mimi bana ni cha uroho.
Eh?
Kwa hiyo mimi nikiwa na ukikuta huko unakula. Hata kama imebaki tonge moja mimi napita nalo. Mimi ukinikaribisha hata kama nimebaki tonge moja mimi hilo hilo. Mimi nafinya.
Kwenye moja na mbili. Mwanangu nakubali harakati za msosi, msosi si nini au vipi?
Umeona?
Ah, unyama sana mjomba.
Oya, sikilizeni wajomba.
Eh, baba.
Unajua mimi siku hizi BabaJoan simuelewi kabisa yani.
Oh, alafu huyo mshikaji mwanangu simsomi ujue.
Anachelewa kijiweni. Issue inakuwa nini au kwa sababu amepata jiko nini?
Alafu na mimi yule mshikaji simuelewi sasa hivi mitikasi yake mwanangu.
Eti dingi.
Hata kazini sana anachelewa sana mwana yule.
Yule jamaa ana mambo mengi. Sasa kwenye mambo yake anakuwa anachanganya na kitu. Kuna muda anaweza akapita akaenda, ukimsalimia akuitiki, akigeuka anacheka cheka afu anakuja.
Ah, afu sio huyu hapo. Oya! BabaJoan!
Eh bana, ni yeye. Eh bana, njoo bana, tunakuongelea huku bana.
Baba John!
Njoo bana.
Njoo mwanangu. Baba John! Oya!
Ah, si wanangu wale? Ah, wanangu wa faida, ngoja nikawape hichi kisa.
Hapa ndo ni kenyewe.
Ndio yeye. Afu unalivyo ovyo ovyo tu mshikaji huyu.
Na kanajifanya kanavaa sote tena kanapere.
Oya, mwana ana maisha marefu huyu.
Bwana kakunja sura.
Ah!
Eh bana.
Mwanangu wewe.
Karibu bana.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Ah, mwanangu una maisha marefu ndugu yangu, sio poa.
Ah.
Huyo miaka 500 kama mtume.
Bani samanini kwanza kwa kuchelewa.
Unajua tulikuwa tunakuzungumzia mdau.
Asemi nimekuja akili yangu kwanza ipo sawa. Ah, hivi ninavyowaambia na tukio moja kubwa sana limenikuta.
Kio gani?
Si mnajua mimi nimeoa?
Ndio.
Kipindi nimelala na mke wangu niliota ndoto. Sasa hiyo ndoto imenipeleka moja kwa moja mpaka makaburini.
Nini?
Umeona?
Oya, hizo ndoto siwaga hata kwenye movie tunazisikia sikia hizi.
Nisikilize vizuri.
Kwenye movie
Nilivyo shtuka kwenye ndoto ile, kwanza alitokea mwanamke pale imekaa juu ya kaburi. Mweupe. Piu. Mimi nikainuka. Nikamuulizaje? We ni nani na umetoka wapi? Mbona mimi nimekuja peke yangu hapa? Yule dada akasema hakuna haja ya kuniogopa. Sijui mnanielewa.
tunakopata
Mimi nikasema, wewe umefikaje fikaje hapa? Akasema usina mambo mengi. Akachukua barua akanipa. Na hii barua uwapelekee wazazi wako. Nataka nikupe utajiri. Nimeshtuka sana.
Ah, mwanangu sema kwenye utajiri hapo penyewe.
Kwenye utajiri penyewe, sikia sasa, mimi nikaichukua ile barua.
Penyewe mwanangu hapo.
tamaa.
Nimechukua tu barua, lile jini likapiruka. Pyu! Umeona? Lilivyopiruka.
Ndoto mwanangu hiyo.
Mimi nikashtuka kitandani, niko na mke wangu, nikajiuliza hii ni ndoto ni nini?
Kama upo
Sasa cha ajabu ndugu zanguni, yani nimeshtuka na mke wangu. Nakuja kuangalia kwenye suruali yangu, ile barua naikuta mwanangu.
Oya, hiyo unayo hapo barua hiyo?
Najiuliza ni ndoto ni nini? Barua ninayo hapa.
Yaani
Kweli?
leo tuisome.
uliota au ulipewa kabisa?
Ngoja.
Inapatikanaje kwenye barua wewe?
Unajua kusoma barua?
Oya, hawasa wanangu nyewe barua mimi nishinde wanangu.
Ngoja niwaoneshe barua.
Soma barua tuione.
Barua hii hapa.
Oya.
Amna, huyu jamaa hajasoma bana.
Barua hii hapa.
Oya, muone anajua kusoma
Soma mwenyewe, huyu jamaa hajasoma.
Barua hii hapa.
bwana.
Ah, soma soma.
Sasa nini? Ngoja mimi nihakikishe.
Haya.
I love you BabaJoan. Ujumbe huu ufikishe kwa wazazi wako na usimuoneshe mtu mwingine yoyote.